Kijiji cha Muono sehemu ya 8. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 7 tulisha pale ambapo Mudi pamoja na mkewe Shamsa walikuwa wanaamka asubuhi na mapema, lakini ghafla wakashtuliwa na sauti ya ajabu. Kilichoendelea, hii ni sehemu ya 8. Mara sauti ya mtu akiugumia maumivu iliweza kusikika. Mama! Shamsa alipaza sauti huku akiwa anatoka pale kitandani kwa kasi mara baada ya kumgundua ni nani aliyekuwa anaugumia maumivu yale. Akaufikia mlango na kutoka nje kwa kasi. Nyuma yake alifuatiwa na Mudi. Wakafika ukumbini walipokutana na bi mkubwa aliyekuwa amelala chini akiwa anaugumia. Walimkuta tu pale. Mama, umepatwa na kitu gani? Shamsa alizungumza huku akiwa analia, huku akiwa anamtingisha mama yake aliyekuwa akianza kukoroma kama vile anavyofanya paka. Mudi alibaki amesimama nyuma ya Shamsa akiwa anatafakari maneno ya mama yake mzazi sambamba na ile ndoto. Bali alikuwa anatafakari tu Mudi. Akainama na kisha kumshika mama kichwa chake, akakigeuza huku na kule kwa lengo la kuangalia kama atakuwa na alama yoyote katika shavu lake itakayomthibitishia kwamba yule mama ndiye aliyekuja usiku katika chumba chake. Alikuwa anahitaji kuthibitisha Mudi. Alikuwa anahitaji kuthibitisha. Macho yake yaliganda katika shavu la kulia la mama yule mara baada ya kukutana na uvimbe mkubwa ambao siku zote hakuwa nao. Alistaajabu, macho yaliganda kama sanamu. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Alikuwa amini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Yaani kumbe ina maana ni kweli kabisa kwamba mama ndiyo mchawi wetu. Akajistukia kiropoka huku akiwa amesimama bado akistaajabu hali ile. Bali alikuwa anastaajabu. Unaongea vitu gani Mudi? Mama hali yake ni mbaya, halafu nazungumza mambo ambayo hayaeleweki. Shamsa alizungumza huku akiwa analia. Wakati huo huo hali ya bi mkubwa yule ikiwa mbaya, upande wa pili nyumbani kwa Bi Mshamu alikuwa akimwamsha binti yake Salama ambaye siku hiyo alilala kwake. Alikuwa anamwamsha. Hivi kwa kaka yako ndo unalalaga mpaka sasa hivi? Hebu amka, lolote linaweza kutokea. Hii dunia unajua. Sasa usipofanya fanya tukapata kifungua kinywa mapema unaweza kuta siku inapita bila kula chochote. Alizungumza maneno hayo huku akiwa anapiga piga makalio ya binti yake aliyekuwa amelala. Alikuwa anamwamsha Salama. Mama, mbona bado mapema? Salama alizungumza huku akiwa anajinyosha. Amka. Amka hapo, mimi nataka ninywe chai. Salama hakuwa na namna. Aliamka na kisha kuchukua upande wa kanga uliokuwa kitandani pale. Akausitiri mwili wake ambao awali ulikuwa wenye nguo za ndani peke yake. Akatoka chumbani mle mara baada ya mama yake kuwa ameshaondoka chumbani pale. Hakuchelewa. Akaanza kufanya usafi wa nyumba hadi mwili wake pia. Mara baada ya kumaliza kaandaa chai na muda mfupi baadaye wakajikalisha kwenye mkeka na mama yake wakipata chai na kiporo cha wali kilichopikwa usiku wake. Wakiwa wanaendelea kula, mara kuna mtu alikuwa akija upande wao, na alipofika uwanjani mwa nyumba ile ambao Salama na mama yake walikuwa wakipata kifungua kinywa, alipiga hodi yule mtu. Aliweza kupiga hodi. Hodi. Hodi hapa wenyewe. Ah, mzee Ndimbo karibu. Bi Mshamu akazungumza huku akiwa anajiinua pale mkekani alipokuwa akila na kisha kusimama. Shikamoo. Marhaba mwanangu, au jambo? Sijambo kabisa mama. Bi Mshamu akamfuata mzee yule na kisha kumpatia mkono. Mzee akaupokea, akamuinamia kidogo kwenye sikio lake kwa upande wa kulia. Alimnongoneza maneno ambayo walikuwa wanayafahamu wenyewe. Alimnongoneza vile. Salama alibaki tu akiwa anashangaa, lakini hawakutilia shaka sana kwa sababu walikuwa ni watani wa muda mrefu na waliokuwa wamezoeana sana. Bi Mshamu akaligandua sikio lake kutoka kinywani mwa mzee yule alipokuwa akinongonezwa jambo mara baada ya kuridhika. Tabasamu likamvaa usoni mwake. Alitabasamu Bi Mshamu. Haya, mimi napita hapa. Mzee Ndimbo akazungumza huku akiwa anageuza na kuondoka. Haya, karibu sana mzee Ndimbo.
Bimshamu akazungumza akiwa mwenye furaha sana. Salama kabaki mwenye bumbuazi, alikuwa haelewi kitu. Bimshamu hakurejea tena pale alipokuwa anakunywa chai na binti yake. Badala yake akaingia ndani na kujifungia chumbani mwake. Aliingia ndani. Salama kaachia tu mguno pasipo kujua jambo lolote. Alikuwa hajui. Kama ilivyo asili ya binadamu ni umbea, hivyo hata Salama naye umbea huo haukumkaa mbali kabisa. Shauku ya kutaka kujua mama yake ameenda kufanya nini ndani, ikiwa hata hakumaliza kula chai iliweza kumwingia. Akajinyanyua taratibu pale alipokuwa amekaa, akazipiga hatua kuelekea kwenye mlango wa chumba cha mama yake mzazi. Akaufikia, akapenyeza jicho lake katika moja kati ya tundu mlangoni pale kuweza kutazama nini kinachoendelea kule ndani. Hakuyaamini kabisa macho yake, alihisi labda anaota. Alihisi kabisa kwamba alikuwa anaota Salama. Akatoa uso wake kwenye tundu lile na kuyafikisha macho yake kwanza, akayapeleka tena, na kuna kilichobadilika. Kile kile alichokuwa amekiona awali ndicho alichokuwa amekiona pia muda ule. Alikuwa amekiona Salama. Ina maana mama yangu mimi ni mchawi? Akajistukia, alijiuliza kwa sauti kubwa. Ndiyo. Kwani ulikuwa hujui? Ilikuwa ni bado kidogo tu roho imchomoke mara baada ya kugeuka nyuma aliposikia sauti hiyo ikimjibu. Alikutana na mama yake akiwa amesimama uso kaukunja kweli kweli. Alikuwa amesikia lile swali mama yake. Alikuwa amesikia na kumjibu pale pale. Alivalia kaniki huku mkononi akiwa amepakata ungo wenye vikorokoro ndani yake. Salama kabaki anatetemeka pasipo kuelewa kwamba yale aliyokuwa anayaona ndani mle ilikuwa ni kweli ama alikuwa katika mawazo. Alikuwa anashindwa kujua Salama. Mtoto jeuri sana wewe. Unafikiri bila ya mimi ungefika hapo ulipo leo? Mizimu ndio imekufikisha hapo ulipo na huwezi kuikwepa. Ni lazima wewe umuongoze mtoto wa kaka yako katika urithi huu mzito. Mimi nishazeeka na nilizama kusudi ili wanangu wanisaidie. Sasa wasiponisaidia wanangu, nafikiri ni nani atakayenisaidia? Ni nani? Ni lazima nikukabidhi mikoba kama nilivyomkabidhi mjukuu wangu. Salama kabaki akiwa anatetemeka kwa woga, kwa sababu alikuwa akisikia tu kwa watu kwamba kuna uchawi, tena kijiji hicho ni balaa, lakini alikuwa hajawahi kabisa kushuhudia. Alikuwa anashangaa tu Salama, kwake ilikuwa ni jambo geni kabisa kabisa. Mama, mimi siwezi. Mimi siwezi mama. Alijitahidi sana kufumbua kinywa chake na kuzungumza huku akiwa mwenye hofu kubwa sana. Alizungumza vile Salama. Kelele. Nasema kelele. Wewe ni mwanangu kipenzi na sitaki kabisa nikupoteze. Kwa sababu kukuacha wewe bila mikoba hii inamaanisha kwamba ipo siku nitakutoa mimi sadaka. Na kuepuka hilo ni lazima uingie kwenye chama. Salama alijaribu sana kukataa jambo lile lisiweze kutokea, lakini mama yake akamzidi uwezo. Akampulizia unga unga aliyokuwa ameushika kwenye mikono yake, na pale pale Salama akaanza kurembua macho. Hazikupita hata dakika nyingi, taratibu akaanguka chini. Alianguka Salama. Salama alivyokuja kuyafumbua macho yake, alijikuta akiwa chini ya mti mkubwa wa mwembe kwenye eneo lenye nyasi fupi, huku akiwa amezungukwa na watu waliokuwa watupu kama walivyozaliwa. Alishangaa sana. Alipoangaza vizuri katika eneo lile, aliligundua vyema, kwa sababu mara zote huwa anapita pale akiwa anaelekea kisimani. Hata alipoangaza macho yake kwenye barabara ile ya kuelekea kisimani pia aliweza kuwaona watu kadhaa wakikatisha njia ile wakiwa na ndoo za maji mkononi. Alishangaa sana Salama, alishangaa. Alikuwa anashangaa tu, na alipojitazama mwenyewe naye akajigundua kwamba yuko mtupu kabisa. Lakini cha ajabu zaidi, wale watu waliokuwa wanapita pale barabarani, wengine walifika katika eneo hilo kabisa wakiokota maembe, lakini hawakuonyesha kabisa mshtuko hata kidogo. Ilimaanisha kwamba hawakuwaona. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 9. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa FelixMwenda.